Sijui wengine kama ni fashion, sijui kama wengine kama ni matatizo yao, lakini mi huwa sio yule artist ambaye nataka niwazungumzie wasanii, ingawa wakati mimi ndo nimeanza, wao ndo walikuwa wananijadili.
Mm.
Lakini mimi nilishajua kwamba hawa hawajui nini maana ya maisha na hawajui kesho. Leo mimi ni mtu mzima kabisa ambaye najua nikiamka asubuhi natakiwa nifanye nini na majukumu gani, na kuna watu wananiamini, watu ambao walishindwa kuniamini wamerudisha imani yao, kwa sababu watu wengi walikuwa wananispy hivi, kameacha kweli? Mtu anatafuta source ya kupata hata proof,
Mm.
Kujua kwamba umeacha kweli.
lakini wanaishia kuzungumza tu. Na kama unavyoona naendelea vizuri, kwa sababu Mungu amenipa nguvu ya kuipigania nafsi yangu mimi mwenyewe, sio kupiganiwa.
Mm.
Ningesubiri mtu anipiganie, hatua ingekuwa mbaya zaidi. Ndio maana hujawahi kunikuta na picha zozote za ajabu ajabu,
Mm.
Okay.
kwa sababu niliingia kimakosa, sio kwa kusema kwamba sasa hivi nataka kustarehe au kwa sababu nilishuka. Mimi nashuka, lakini sauti yangu inakaga pale pale.
Mm.
Naweza kushuka mimi kama mwanadamu, but not my voice.
Lakini sauti, yeah.
It's what God gave me. Kwa hiyo nitaitumia leo, nitaitumia kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo niliingia kwa mambo mengine pengine ya kidunia, lakini sio kushuka kupanda.
Okay, nimekuelewa vizuri.
Yes.
Kwa kijana ambaye anakusikiliza, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii na tunaona kwamba vijana wengi sana wanatumbukia huko, pengine tukupe nafasi pia kuweza kuzungumza nao.
Mi naomba wanichukulie kama kaka, wanichukulie kama mfano, na wafati kile ambacho wanacho kwenye ndoto zao. Kama walikuwa wanataka kucheza mpira, unamwona Cristiano Ronaldo, unamwona Steve Mafugo, unataka kuwa yeye, na unajua muda bado, lakini muda ukifika utaweza kuwa. Na imani kabisa Mungu amekuandalia kijana, Mungu amekuandalia mazingira mazuri kesho. Na sasa hivi tuko katika ulimwengu wa fursa. Sioni sababu ya wewe kujiingiza kwenye vitu vibaya. Take a picture ya QChief yale aliyopitia. Ndiyo amekuwa mapito, lakini leo yamenipa changamoto nyingine ya kujitambua zaidi. Kwa hiyo watu wasishawishike hata kuthubutu kufikiria. Mimi sishauri. Kijana, play your part, play your position. Maskani zinamaliza muda. Epukana na makundi, epukana na marafiki ambao hawakushauri vitu vizuri. Mimi tangu nimeanza kubadilika siku hizi, marafiki zangu madokta, maloya, mabalozi, sijui mchezaji gani, sijui wa timu gani kaja bahati mbaya, kwa sababu wanaona mabadiliko yangu na wanataka kuwa sehemu ya maisha yangu tena, kwamba unafanya vizuri tofauti na wenzako tunavyosikia huko.
Yeah.
Kwa hiyo mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe, kujiamini, kujikubali, kujipa fursa nyingine katika maisha, ndipo watu watakupa fursa na kuamini. So stay away from drugs.
Bicheu.
Bichoa.